Wewe njoo hapa.
Hudumu utawala chifu.
Aishi miaka mingi. Ehe. Mbona una fimbo ya mume wangu? Hivi nyinyi wanawake wa hichi kijiji mnakuaje? Eh? Kwa na wewe unataka uwe mke wa tatu tena, si ndio? Kwa hiyo unakuja unabeba fimbo ya mume wangu ili akupende ama kitu gani? Haya, niambie umeitoa wapi? Niambie umeitoa wapi?
Nimeiokota huku. Nimemwona mlinzi wa chifu ametekwa na mchawi.
Wewe mchawi unamjua? Eh? Utamjuaje mchawi kama wewe sio mchawi? Na wewe ni mchawi. Nipe hiyo fimbo.
Ndio nilikuwa nataka nimpelekee.
Nipe nipeleke mwenyewe. Siku nyingine fanya mambo yanayokuhusu.
Sonwabile siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile.
Hudumu utawala wako.
Huduma. Mbona nakuona uko na fimbo yangu ambayo nilimpa mlinzi wangu Mbano?
Ni kweli hii fimbo imeokotwa na alokota kaniambia ameona tu damu, hajaona mtu. Kwa hiyo Mbano amekufa na fimbo ilikuwa imetupwa.
Na amekufa. Na mke wangu,
Ina maana amekufa kabla hajaenda huko ulikomwagiza, hajafika hata kufika.
maskini ya Mungu. Kwa hiyo Mbano amekufa, mke wangu atakuwa ni mzima au? Kwa hiyo aliyekuambia anasema wameona kuna dalili ya watu wawili au mtu mmoja aliyekufa?
Ni mmoja chifu,
Ni mmoja. Mke wangu na mtoto. Mtoto wa kiume pekee wa kiume ambaye niliamini kama himaya hii atailinda. Ni nani sasa wa kumiliki himaya yangu? Nyinyi mna watoto wa kike. Jembe langu. Hivi inakuwaje anakufa bila kuniletea taarifa? Na nilisema afe, lakini hakikishe mke wangu na mtoto wanarudi.
mume wangu. Lakini mimi sinipo na
Upo una watoto wa kiume? Eh? Mbona unataka uongee vitu ambavyo vipo? Una watoto, una mtoto wa kiume, watoto wake wote wa kike. Utawala hakalii mtoto wa kike. Lazima niende kwa nabii au nifate nifunge safari mwenyewe.
chifu.
Usitake kujua naenda wapi, wala usitake kujua nitarudi lini, ila ninachokuomba nenda himayani.
Chifu, lakini
Sonwabile siyathandana.
Bazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi
Huyu mtu nimeambiwa unaye wewe, yuko wapi? Mbano unaye wewe, yuko wapi?
Ninaye mimi hapa, unaona nipo na Mbano. Ulinidharau tokea mwanzo, ukaona mimi siwezi kufanya kitu chochote kile. Nilivyokuwa na kunyakunya kwenye mipaka ya hii himaya, ulikuwa unanichukulia kama vile tahira. Sasa hivi unaanza kuniuliza kimtu chako kiko wapi? Mimi nahusika nacho vipi sasa?
Hivi kwa nini unafanya mambo haya lakini bila kunishirikisha? Mimi najua unaye.
Wewe tulia. Wewe tulia, kila kitu kitakaa sawa.
Eh?
Wewe tulia. Mimi si sio chochote. Mimi si mzee wa kunyakunya. Wewe tulia, lakini mimi nimeshawaambia mimi ndio mchawi wa hii himaya. Hakuna mbwa yoyote, takataka yoyote, nyeti yoyote ya kunifanyia kitu chochote. Mimi ndo mchawi, mchawi, mchawi plus.
Nisikize nikwambie. Yale niliongea tu kwa sababu ya hasira. Niambie basi huyo mtu umemhifadhi wapi? Eh? Hivi unajua chifu anaenda wapi?
Yule mtu
Anaenda kumleta yule mtoto na yule mwanamke. Unahisi mimi nitaishije? Nielewe basi yani hata ninachokiongea.
wewe unamtaka yule mtu, unamtaka chifu, unataka mtoto. Nilishakwambia tangu mwanzo. Hii mipaka nimeshailinda, hakuna mbwa yoyote wala takataka yoyote ambaye ataingia. Nimeshagaili, hata chifu mwenyewe hawezi kutoka kwenye hii himaya. Nimeshaweka mipaka imara sana. Hata yule chifu mwenyewe hawezi kutoka nje ya hii himaya. Akipita kila kona lazima atakuta nzi zinakula mavi. Atarudi tu. Nimeshasema nimelinda hii himaya kwa ulinzi wangu mwenyewe ambao nafahamu. Mimi ndio mchawi mwino. Sawa. Ulinidharau, sasa ona kinachoendelea.
Mwino, usikilize nikwambie. Naomba tu unisamee kwa yale niliongea kwa hasira. Eh? Kwa sababu unajua jinsi gani mimi nampenda yule mwanaume na sitaki ananiliwa niache mimi kwa sababu ya yule. Eh? Unajua kabisa akija yule na mtoto wake mimi upendo wote utaisha. Hivi unajua ana thamani gani kwangu? Eh? Ndio maana nakuomba, yani fanye juu chini yule mtoto asije katika hichi kijiji.
Nilimfanyia upelelezi, nikamfanyia uchunguzi, nikamwangalia vizuri yule mlinzi wa chifu. Nikawa nafaa kuliwa nyama. Kiukweli mimi siwezi nikakuficha. Lakini nakupa hii ni siri. Ubaki na hii siri. Nimemweka ndani. Sio kumweka ndani nimemuoa, yani nimemweka ndani. Sio nimemweka ndani kwamba nataka awe mtoto wangu, yani nimemweka ndani. Si unanielewa maana ya kumweka mtu ndani?
Najua kwa sababu yule hana maana yoyote hata hivyo kwetu, si ndio? Eh?
Hana maana yoyote.
Basi mimi
Mimi mchawi mwino, handsome boy, mchawi mwenye mwanya, eti nishirikiane na mwanamke kufanya vitu vyangu kivipi? Yaani na mwanamke kufanya michongo yangu wapi na wapi? Chifu nampindua, vidampa vyake na vipindua, vijakazi vyake na vipindua, mpaka yeye mwenyewe nampindua. Hii maya nitafuga misukule ambayo itakuwa inakunya mavi kila sehemu mpaka atokee mafuriko ya Hanang. Mimi ndo mchawi mwino. Nishirikiana na mwanamke kufanya siri zangu? Ah, haiwezekani.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba zifanelene.
Bibi, nimekuja kama ulivyo kawaida ya kutabiri mambo mema na mazuri ambayo yanakuwa yanaendelea katika himaya yangu. Lakini hivi sasa ninakuta kuna mambo mazito ambayo ninashindwa kuyabeba na kuyahimili. Nimepokea taarifa za kifo cha mlinzi wangu Mbano. Kwa kuwa hii ni fimbo ambayo nilimpa aende nayo katika safari yake, lakini imerudishwa pasipo kuiona sura wala damu yake. Taarifa pekee ambayo nimepata ni kwamba ameliwa na kulaluliwa na wanyama wakali. Nilitaka kujua kifo chake kimekuwaje.
Kuna mambo makubwa sana yanaendelea katika himaya yako. Na Mbano hajafa. Chunguza vizuri. Kuna mambo makubwa sana inatakiwa uyajue. Na pia inatakiwa umchunguze sana mke mdogo.
Kwa hiyo Mbano hajafa, yupo wapi?
Inatakiwa uchunguze. Siwezi nikakwambia yuko wapi, lakini inatakiwa uchunguze ujue aliko. Lakini Mbano hajafa, yupo hai.
Ni mitihani mizito ambayo nahisi kuelemewa katika utawala wangu. Lakini pia bibi, nilitaka kuondoka niende safari ya kumtafuta mke wangu nijue yupo na hali gani, kwa kuwa aliondoka katika utawala wetu akiwa hali ya ujauzito na miezi na siku zimeshatimia za kumpata kijana wetu ambaye pengine angekuja kumiliki himaya hii. Kwa hiyo nilitaka utabiri safari yangu ya kuondoka katika himaya hii kwenda kumfata mke wangu.
Hapana, haitakiwi kwenda. Tafuta mlinzi yoyote wa kike aende akamtafute mke mkubwa. Kwenda wewe ni matatizo yatakuwa makubwa zaidi kwenye utawala wako. Inatakiwa ubaki kwenye utawala, ulinde utawala wako. Narudia tena, mchunguze sana mke wako mdogo, na haitakiwi uondoke nje ya himaya yako. Na kingine, usimpe adhabu yoyote huyo mke mdogo bila kunishirikisha.
Nashukuru bibi, nashukuru. Lakini naona mizigo ni mizito. Lakini kwako wewe nahisi ukinitabiria kidogo mzigo unapungua. Asante bibi.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa, bahluleka. Abaphansi bavumile ukuba sifanelene, thina sobabili.
Dumu utawala wa chifu.
Aishi miaka mingi.
Malkia, ni muda mrefu hatujakuona.
Nilikuwepo kijiji cha jirani, ila nimekuja tu kumuona mume wangu mara moja.
Hapana Malkia, kwa kurudi tena huku sikushauri.
Hivi mlinzi wangu ule Mbano yuko wapi?
Mbano kuna siku nilimuona, kuna kichaka nilimuona. Nilimkuta na mchawi, sijui mchawi, sijui mganga, amemfunga mikono hivi, yani kama amemteka. Kwa hiyo sikutaka kufuatilia sana. Niliokota maana kulikuwa kuna fimbo ya mfalme ya chifu. Niliokota nikawa nataka nimpelekee chifu, nikakutana na Malkia. Malkia alinipokonya ile fimbo na kunifokea sana. Kwa hiyo yani ukisema uende tena huku ni matatizo, sababu unamfahamu Malkia alivyo.
Matatizo ya huko nayajua sana.
Mimi nakuonea huruma, mimi sikushauri kabisa uende huko. Ni bora urudi ulikotoka.
Sawa, ngoja nirudi nilikotoka.
Au nikusindikize Malkia?
Hapana, atakuwa matatizo makubwa na
Kwa usalama zaidi mimi nakusindikiza tu.
hapana, cha kukuomba tu, naomba iwe siri yako, usimwambie mtu yeyote kama nimefika kwenye hii himaya.
Sawa Malkia.
Aya, asante.
Namuonea huruma yani.